Na kukaribisha katika kuangazia safari ya panya Magawa, panya wa kwanza kutunukiwa nishani ya dhahabu huko nchini Cambodia. Panya ambaye amezaliwa na kulelewa Morogoro nchini Tanzania, na leo tupo na mkufunzi wa panya huyu toka alipozaliwa, Bi Pendo Isaac Msegu. Takwimu zinaonyesha kuwa panya huyu amebaini zaidi ya mabomu 30 yaliyokuwa ardhini pamoja na vilipuzi vingine 28, lakini pia akiwa amekagua mita za mraba zaidi ya 140,000. Na Bi Pendo Msegu anatueleza hapa panya Magawa ni panya wa aina gani?
Magawa ni panya aina ya Gambianus rat. Kwa Kiswahili tunazoea kuwaita panya boko. Hawa ni panya ambao hii ofisi yetu tumewachagua kutokana na namna ambavyo wako, tumekuja kugundua na uwezo mzuri wa kunusa, lakini pia tunaweza tukawatumia kwenye teknolojia hii kwa sababu ya maumbile yao yalivyo, uzito wao ulivyo, ni reasonable, ambavyo hata akienda juu ya bomu akanionyesha bomu iko hapa, hawezi kuathirika yeye, ila ananionyesha mimi niweze kuokoa maisha ya watu.
Haya mafunzo anapewa akiwa katika umri gani hasa wa ukuaji?
Ya, kuna hatua za mafunzo ambazo panya anazipata kuanzia akiwa mdogo. Kuna stages ambazo zimepangwa mpaka anafika advanced level, anakuwa tayari kuajiliwa kusema au kuwa deployed kwenda kwenye hiyo kazi ya uhalisia wa kutoa mabomu. Kwa hiyo hatua ya kwanza anaipata akiwa na miezi 6 hadi 10, ambavyo tunaita socialization and habituation. Hii hatua tunaifanya ya kumzoesha mazingira yaliyomzunguka, harufu mbalimbali, lakini tunamzoesha kuwa familia na sisi, tunambeba, tunamuonesha harufu mbalimbali za vyakula, harufu mbalimbali za maua na nini, vitu vinavyomzunguka, ili aweze kuwa familia na sisi na tuweze kumtumia vile ambavyo tunafanya.
Na kitu kingine ambacho ningependa kufahamu, jinsi ya panya inazingatiwa katika kufundisha panya kutegua mabomu, labda panya wa jike au dume.
Kwa panya jinsia zote kwa kweli wanafanya vizuri kwa kuzingatia utaratibu ambao tumewekeana, na hakuna kusema kwamba huyu ni panya mwanaume atafanya vizuri zaidi mwanamke. Hapana. Panya wa jinsia zote wanafundishwa na wengi wamefaulu. Hata hivi tunavyoongea wapo wa jinsia zote ambazo wameenda huko kufanya kazi kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu.
Haya majina wanapewa au inakuwaje mpaka panya anaitwa anapewa jina fulani?
Panya hawa tunawapa majina kutokana na jinsia zao na aina ya jina kwa jinsia, na namna ya utoaji wa panya tunazo namna ambazo tunawapa. Ya kwanza, anaweza akaja volunteer akapenda ampe jina, na sisi tuna accept kwa sababu ni mtu ambaye amependa kazi yetu, amependa namna panya ambavyo anafanya kazi. Kwa mfano, labda wewe umekuja hapa umeona ukaomba kwamba mimi naitwa Wilfred, jamani, akizaliwa panya naomba aitwe Wilfred, na utakuwa na keep communication kuona je, Wilfred ametokea, maendeleo yake yakoje na hivi vitu kama hivyo. Lakini pia tunao donors ambao pia wana support hii program ya Popo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Pia huwa wanatoa majina, tunaya accept kwa sababu wako pamoja na sisi. Lakini pia trainer kama trainer au mimi kama mkufunzi ninao nafasi pia ya kutoa jina nikampa panya kutokana na jinsia yake na bado ikawa acceptable.
Na huyu Magawa jina hili lilitokana na nini?
Hili ni jina tu ambalo mimi nililitoa kwa sababu ya baba yake rafiki yangu alikuwa anaitwa Magawa, kwa sababu ni family friend na nilikuwa napenda the way tulivyokuwa tumeishi, nikawa nimeona nimuite panya yangu jina Magawa.
Labda panya Magawa alikuwa na sifa gani ambazo ni sifa za kipekee ukilinganisha na panya wengine ambao umekuwa ukiwafundisha?
Ndio. Kwa kweli Magawa alikuwa yuko active sana. Panya Magawa kwa stage zote ambazo nimemfundisha alikuwa ni quick learner, yani ni yule panya ambaye anaweza kushika upesi kitu ambacho anafundishwa. Lakini pia panya Magawa alikuwa ni rafiki, nikimbeba naweza nikacheza naye vizuri kabisa, ingawa panya wote tunacheza nao, lakini alikuwa ni rafiki sana. Lakini panya Magawa alikuwa ameweza kufanya vitu kwenye kiwango cha juu sana kwa yale mafunzo ambayo tumemfundisha.
Na ndio maana ikaonekana uspesho wake hata kuweza kupata hiyo tuzo ambayo ameipata.
Na je, kuhusiana na hii kazi ambayo anakuwa anaifanya kutegua mabomu, inakustaafu ama ni mpaka pale anapokuwa amefikia mwisho, amefariki?
Hapana, panya hawa wana muda ambao wanaishi na kuna muda ambao wana retire pia. Na kwa sababu pia tunachukua namna ya uzingatiaji wa haki za wanyama, huwa tunaichukua pia ni sehemu ya vitu tunavyotakiwa kuvifanyia kazi. Lifespan yao ni mpaka miaka 8, lakini kwa sababu wanatunzwa vizuri, wengine wanaenda mpaka hata miaka 10, na huwa tuna namna nzuri ambavyo tumeiweka ya kuwatunza mpaka pale ambavyo watakufa, kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi nzuri na sisi. Kwa hiyo lazima na sisi tuchukue nafasi ya haki zao kuwatunza mpaka pale watakapopumzika.
Na labda kabla ya hii tuzo, mlikuwa mmepokea ripoti yoyote kuhusiana na utendaji kazi wa panya magawa huko Cambodia?
Ndiyo, tuna namna ambavyo tunawasiliana kiofisi, na si tu Magawa, panya wote ambao wametoka kwenda kufanya kazi, ripoti zao ziko active official. Kwa hii tuzo, kwanza niseme kwamba sisi kama wafanyakazi tumefurahi sana. Dunia iendelee kutambua nini tunafanya kazi kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Tumejisikia furaha sana. Na swala la kuja hapa nchini, kwanza kuna utaratibu ambao ofisi wameweka, yupo mkurugenzi mkuu wa APOPO na wa viongozi wengine wataweza kufanya utaratibu mzuri ambao hiyo tuzo kama itakuja hapa Tanzania, basi hata vyombo vya habari vitaweza kupata taarifa.
Hili ni swali la kizushi tu. Magawa alikuwa anapenda kula chakula gani?
Panya wetu wanaolishwa vizuri, tunawatunza vizuri, wanapenda kula karanga, dagaa, nyanya, tikiti, wanakula apples, wanakula avocado, wanakula matango.
Ndio.
Sasa kwa Magawa kwa kweli alikuwa anapenda sana karanga. Anakula vyakula vyote, lakini ukimwekea karanga unaona anavyofurahia. Yaani anafurahi sana, na wewe unaweza hata ukaona unampetipeti na kujaribu hata kuongea naye, good boy, unafurahia chakula, vitu kama hivyo.
Natumai umemsikiliza Bipendo Isaac Msegu kwa namna ambavyo ametueleza safari ya panya Magawa, na kusihi uendelee kufuatilia platform zetu. Pia usisahau kuacha maoni yako, na hongereni wa Tanzania. Kongole kwa shirika lisilokuwa la kiserikali APOPO ambalo lilipo huko katika chuo kikuu cha kilimo SUA. Pia kongole kwake mkufunzi Bipendo Isaac Msegu pamoja na wengine ambao wamekuwa nyuma ya panya huyo kupata medali. Heko kwako panya Magawa. Hadi wakati mwingine, na kusihi uendelee kufuatilia platform zetu. Mimi ni David Wakarungi.